Mimi ni kijana wa miaka 30, nipo kwenye mahusiano, huu ni mwaka wa 5. Nilishamtolea mchumba wangu mahari na kila kitu na ndoa ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka huu. Kusema kweli nina wanawake wawili ambao wote nawapenda, lakini huyu mmoja kwa kuwa nilikaa naye kwa muda mrefu basi niliamua kumuoa yeye. Baada ya kumtolea mahari mchumba wangu wa muda mrefu basi huyu mwanamke mwingine alijua, tukagombana sana. Katika kumuomba msamaha basi nikalazimika kukata mawasiliano na huyu ambaye nishamvalisha pete, kwani huyu mwingine sikuwa tayari kumpoteza. Nilimdanganya kuwa nililazimishwa lakini nampenda yeye, kitu ambacho kilikuwa sio kweli. Aliniambia kama nampenda niende kwao. Kweli kwa akili zangu nikaona hakuna shida, nikaenda kwao kujitambulisha. Sikutoa mahari, nilienda na rafiki yangu mmoja bila hata kuwaambia ndugu zangu. Hiyo ilikuwa ni mwaka huu mwezi 6. Katika kipindi chote hicho nilikata kabisa mawasiliano na mchumba wangu, sipokei simu zake na meseji sijibu. Mwanzo alikuwa ananitafuta sana lakini sikujali. Nilitaka kutengeneza huku kwingine kwanza, kwani kwake nilijua hawezi kuniacha kwa kuwa nilishamtolea mahari. Alinitumia meseji wamesimamisha taratibu za ndoa, lakini sikumjibu. Kwetu walikuwa wananisubiria mimi na mama, naye alikuwa ananipigia kelele kila siku namwambia tulieni kwanza. Kwa kifupi nilikuwa kama nimechanganyikiwa, sijui nichague wapi. Sasa nimeshafanya maamuzi kuwa nataka nibaki kwa mchumba wangu niliyemvalisha pete, kwani ndiyo mtu sahihi wa kumua. Shida ni juzi wamenirudishia mahari. Baba yake anasema hanihitaji tena. Nasikia kuwa wamepokea mahari sehemu nyingine, binti katafutiwa mwanaume mwenye pesa. Nahisi kuchanganyikiwa kwa kweli, nimegoma kupokea mahari lakini binti hataki hata kupokea simu zangu, ananiambia hanihitaji tena niendelee na niliye naye. Nahisi kuna rafiki yangu kamwambia kila kitu. Bado nina huyu mwanamke mwingine, ila naona nikimuoa ni kwa sababu ya hasira, sitakuwa na furaha naye. Nahitaji kumuoa mwanamke wangu ninayempenda. Natamani hata niongee naye kumwambia asifanye makosa kuolewa na mwanaume wa kuchaguliwa. Namuhitaji sana, niko tayari kwa ndoa hata kesho. Naomba unisaidie nifanye nini kumrudisha mchumba wangu.
Endelea kufuatilia mikasa hii ya kweli kwenye YouTube chaneli yetu ya Simulizi za Kweli. Bofya linki kwenye bio yetu ikupeleke moja kwa moja YouTube.